Wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha wameaga dunia. Wanafunzi hao ambao wamechomeka kiasi cha kutotambulika wamehusika kwenye mkasa wa moto ambao uliteketeza bweni moja usiku wa kuamkia leo. Wengine 14 wanapigania maisha yao hospitalini wakiwa na majeraha mabaya ya moto. Msemaji wa serikali ama wa polisi, idara ya polisi Resila Onyango amethibitisha kisa hicho huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Shule hiyo ya Hillside Endarasha iko katika eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri. Naam, mtazamaji, kupitia taarifa hiyo ya kuhuzunisha, tunawaombea faraja wale wazazi wa wanafunzi katika shule hiyo. Na sasa moja kwa moja kupitia njia ya simu tunaungana na msemaji wa serikali Isaac Mwaura kutupatia taarifa kuhusiana na kisa hicho ambacho kimeliacha taifa katika hali ambayo ni tete. Isaac, kama unanipata vyema, tumeona kauli kupitia mtandao wa X kutoka kwa Rais William Ruto kuhusiana na kisa hicho, akipeana risala za rambirambi na pole kwa familia zilizoathirika. Labda taarifa kamili ni ipi kuhusiana na uchunguzi na masuala mengineyo ambayo yanaelekea katika kutambua kiini cha kisa hicho?
Asante sana. Nafikiri tunataka kutoa rambirambi zetu kama serikali kama vile ambavyo Mheshimiwa Rais ameweza kufanya, na pia Mheshimiwa Makamu wa Rais atakuwa akielekea upande ule kuja hivi karibuni.
Vimeelekezwa upande ule katika kubaini kiini cha moto ule, lakini labda kwa kuzungumzia masuala ya usalama shuleni hususan kwenye shule za bweni, ni yapi ambayo mnatarajia yawe yatatokana na uchunguzi huo? Na mtazamaji, tumempoteza Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali. Itakuwa naungana naye ndani ya muda usiokuwa mrefu tuweze kuzungumza naye kuhusiana na kauli kutoka kwa upande wa serikali kufuatia kisa ambacho kimeliacha taifa katika kugubikwa kwa huzuni, ambapo takriban wanafunzi 17 wa shule ya msingi ya Hillside Endarasha wameaga dunia. Wanafunzi hao ambao wamechomeka kiasi cha kutotambulika wamehusika kwenye mkasa wa moto ambao uliteketeza bweni moja usiku wa kuamkia leo. Wengine 14 wanapigania maisha yao hospitalini wakiwa na majeraha mabaya ya moto. Msemaji wa polisi Resila Onyango amethibitisha kisa hicho huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Shule hiyo ya Hillside Endarasha iko katika eneo bunge la Kieni katika kaunti ya Nyeri. Mtazamaji, ni muhimu kama taifa na vile vile pamoja kama Wakenya kusimama katika maombi pamoja na wazazi waliopata mkasa huo katika shule ya Endarasha katika kaunti ya Nyeri. Tutaendelea kuifuatilia taarifa hiyo na tunaendelea kumtafuta msemaji wa serikali Isaac Mwaura. Naarifiwa na mwelekezi wangu kwamba tumempata tena Isaac. Isaac, nirejee kwako kuhusiana na kisa ambacho cha kuhuzunisha kilichotokea asubuhi ya leo na kilichofanyika usiku wa kuamkia leo katika kaunti ya Nyeri. Ulikuwa unazungumzia hisia zako na pia hatua ambazo tunatarajia kwa mfano zifanyike kwa baada ya kuelekezwa kwa vitengo husika vya usalama na uchunguzi katika eneo hili.
Ndivyo tulikuwa nilikuwa nataka kutoa rambirambi rasmi kama vile ambavyo kufuatilia vile Mheshimiwa Rais amefanya, na pia nijulishe kwamba pia hata naibu wa rais atakuwa akielekea upande ule. Na hii ni shule ambayo la kibinafsi, shule hii ambayo ilikuwa ni bweni ambalo lina wanafunzi 156 na wale ambao wameathiriwa zaidi ni kwa ile bweni ambayo ilikuwa na vijana wa kutoka darasa la 4 mpaka la 8. Na tayari tumeanza kuhusika pamoja na Red Cross kufanya mambo ya counseling, ile idara ya special program tayari tumeweza kupeleka chakula kitafika kama saa 7 hivi. Tayari kuna mablanketi ambayo pia tutapeleka pale, na pia Wizara ya Afya kuna zile kit za injuries za mtu kama amechomwa tayari tuko nazo ambazo zitapelekwa kule, na tunaomba kwamba tayari zaidi ya wanafunzi ambao wamepelekwa hospitali zaidi ya 14 kule Mathari King'ong'o Mission Catholic Hospital.
Na kwa hivyo wazazi wasikuwe na taharuki na wajifikishe pale shuleni, tutakuwa tukiwapatia mawaidha na vile ambavyo watakuwa wakishughulikiwa ili mambo haya yote yaende salama kabisa. Lakini tuseme pole kabisa, hata uchunguzi ukiendelea kufanyika, na hata Wizara ya Elimu ipo tayari kule, na tutaendelea kuwa tunawapatia arifa pindi ambavyo tunavyoendelea kuzipata. Lakini serikali imechukua hatua kupitia Wizara ya Elimu, Wizara ya Afya, polisi, idara ya polisi, na pia hata tukishirikiana na watu wa Red Cross na wafadhili mbalimbali.
Naam, labda kabla nikuachilia Isaac, kuna uwezekano wote labda kwa kuwepo kwa mikono ya ziada katika masuala ya afya, tukiangazia kwamba wanafunzi wengine wanaendelea kupigania maisha yao hospitalini kama ulivyotaja, na labda iwapo kutatokea nafasi ya kuwepo kwa usaidizi wa ziada kupatikana ama kuhitajika, kuna mipango yoyote ya kuwekesha ama kuwapeleka madaktari zaidi katika sehemu ambayo wanafunzi wanapokea matibabu?
Vivyo kwa sababu tayari tumeshaangazia hospitali zipi ambazo zinahusika, hospitali ya Mathari kule Kinomo Mission Catholic Hospital na Nyeri County Referral Hospital. Kwa hivyo tumeshirikiana pia pamoja na serikali ya ugatuzi ya county na pia watu wa Red Cross. Kwa hivyo hivyo ni muhimu zaidi, lakini lazima tushughulikie kule kwenye hospitali na pia katika shule yenyewe.
Naam, asante Isaac Mwaura kwa kutupatia muktasari na mipango ambayo serikali tayari imeanzisha katika kubaini kiini cha kisa hicho ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo katika eneo la Kieni kwenye kaunti ya Nyeri na kusababisha kupotea kwa maisha ya wanafunzi 17 katika moto na miili yao kuchomeka katika kiasi cha kutobainika. Tutakuwa tunaungana na wadau wengine wanaohusika katika kuweza kutathmini baadhi ya masuala ambayo na hatua ambazo zimechukuliwa kufikia sasa. Niungane na mwanahabari Clement Masombo ambaye amekita kambi katika eneo hilo tuweze kujua labda kwa kufikia sasa vitengo vya usalama ambavyo vimewasili ni vipi, shughuli ya uchunguzi imefikia wapi Masombo, na labda hatua ambazo zinachukuliwa. Tumeona msemaji wa serikali Isaac Mwaura akitaja kwamba Wizara ya Afya, idara ya usalama ya polisi na pia vitengo kama vya DCI tayari vimeanza kuhusishwa. Hatua ambazo zimeanza kuchukuliwa ni zipi sasa hivi ukiwa umekita kambi katika maeneo hayo?
Hadia, kwa sasa hatujafika katika eneo kamili la mkasa, tupo njiani tunaelekea, lakini taarifa ambayo niko nayo kwa sasa ni kwamba hivyo vitengo, wadau kutoka sekta mbalimbali za serikali wamefika tu ili kuendeleza uchunguzi kubaini kiini cha mkasa huu wa moto ambao umesababisha vifo vya wanafunzi 17. Tunaarifiwa kwamba wanafunzi 15 waliaga dunia katika eneo la mkasa na wengine wawili wameaga dunia baadaye wakiwa hospitalini, na kuna wengine pia ambao wamejeruhiwa.
Okay.
Na kufikia sasa ni kwamba wadau kutoka sekta mbalimbali wakiwemo maafisa kutoka shirika la Msalaba Mwekundu pia wako hapa katika eneo la mkasa kushirikiana na wazazi na jamii nzima ya hapa kuhakikisha kwamba wale ambao wameathirika wanapata ushauri nasaha na vile vile kuchukua hatua nyingine ambazo zitakuwa zinahakikisha kwamba wanabaini kiini cha mkasa wa moto na kuhakikisha kwamba wale ambao wamejeruhiwa pia wanapata huduma za afya ambazo wanahitaji za dharura na kuhakikisha kwamba tu eneo zima la mkasa limesalia kuwa salama kwa sasa.
Naam, na tutakuwa tunaungana nawe tena Clement Masombo utakapofika katika eneo la tukio kuweza kujua zaidi kuhusiana na yanayoendelea katika eneo hilo. Mtazamaji, ni taarifa ambayo imegonga vichwa vya habari na kutamausha wengi, ambapo wanafunzi 17 katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika eneo la Kieni huko kaunti ya Nyeri wameaga dunia. Wanafunzi hao ambao wamechomeka kiasi cha kutotambulika wamehusika katika mkasa wa moto ambao uliteketeza bweni moja usiku wa kuamkia leo. Wengine 14 wanapigania maisha yao hospitalini wakiwa na majeraha mabaya ya moto. Msemaji wa polisi Resila Onyango amethibitisha kisa hicho huku polisi wakianzisha uchunguzi kubaini chanzo cha moto huo. Shule hiyo ya Hillside Endarasha iko katika eneo bunge la Kieni, Kaunti ya Nyeri. Na mtazamaji, vile vile tumeona baadhi ya viongozi serikalini ikiwemo Rais William Ruto akiwa ametuma risala za rambirambi katika mtandao wa kijamii wa X akiwatakia faraja zile familia ambazo zimepatwa na mkasa huo, na pia akiombea Mungu tu wale wanafunzi ambao wamepoteza maisha yao kwamba roho zao zilazwe mahala pema peponi, na pia vile vile akitaja kwamba tayari amepeana amri kwa vitengo husika vya usalama kufanya uchunguzi ili kubaini kisa cha mkasa huo. Pia tunaona vile vile Waziri Kipchumba Murkomen ni miongoni mwa viongozi waliotuma risala za rambirambi kupitia mtandao huo wa X kuhusiana na kisa hicho cha usiku wa kuamkia leo katika shule ya msingi ya Hillside Endarasha katika eneo la Kieni katika kaunti ya Nyeri. Na pia tunaona spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula naye pia amejiunga katika kutoa risala za rambirambi kwa niaba ya bunge na akitaja kwamba kisa hicho ni cha kuhuzunisha mno na kwamba yeye pia anatuma maombi yake kwa familia zilizoathirika katika mkasa huo. Kinara wa ODM Raila Odinga pia naye ametuma risala za rambirambi kwa upande mmoja au mwingine katika kuweza kufariji familia zilizoathirika. Mtazamaji, ni kisa ambacho kimetokea usiku wa kuamkia leo na tunaendelea kufuatilia taarifa hiyo tukiwa tumezungumza na mwanahabari Clement Masombo akiwa yupo njiani akielekea katika eneo la tukio. Tutakuwa tunaungana naye tena punde tu atakapotua katika shule hiyo ya msingi ya Hillside Endarasha katika kaunti ya Nyeri huko eneo bunge la Kieni. Atujuze tu labda vile vitengo vya usalama ambavyo tumesikia kutoka kwa msemaji wa serikali Isaac Mwaura kwamba vilikuwa tayari vimeelekezwa kule, na kulingana pia na ule ujumbe wa X wa Rais William Ruto kwamba tayari wameelekeza idara husika za usalama kuanzisha uchunguzi mara moja kuhakikisha kwamba kisa cha moto huo kinabainika. Pia tulipata kauli kutoka kwa Isaac Mwaura ambaye ni msemaji wa serikali akisema kwamba tayari wizara husika kama ile wizara ya afya, idara ya polisi zinaendelea kuhusika na kushirikiana katika kuweza tu kutambua labda ni jinsi gani ambapo wanafunzi wanaendelea kupokea matibabu katika hospitali watapata usaidizi, na pia kwa upande mmoja au mwingine kuweza kufanya uchunguzi wa kina kubaini tu labda kisa halisi cha ama chanzo halisi cha kisa hicho ambacho kimeliacha taifa katika hali ya huzuni. Tunaendelea kuifuatilia taarifa hiyo na tutakuwa tunaungana na Clement Masombo kama nilivyokujuza awali, tuweze kujua zaidi ni yapi ambayo yanajiri katika eneo la tukio, na kama tulivyoambiwa pia kwamba wanafunzi wengine wanaendelea kupigania maisha yao, tuweze kufuatilia taarifa hiyo katika hospitali ambazo wameweza kulazwa na kuangalia hali ilivyo. Tutakuwa tunapata nafasi pia ya kuzungumza na walimu na wazazi na wadau wote waliofika katika eneo la tukio. Tunaendelea kufariji familia zilizoathirika katika